Sana. Nani hapa amehusika na mambo ya halmashauri hapa? Mheshimiwa mbunge wa Moshi Mjini, nimekuona, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kwa kuwa halmashauri nyingi nchini zinalipa hiyo posho ya wenyeviti wa mitaa na vijiji kati ya 5,000 mpaka 10,000. Je, serikali haioni sasa kwamba imefika wakati ambapo wanapaswa kutoa maelekezo ya posho hizo, viwango vya posho hizo kupanda na vikawa vinafanana kwa halmashauri zote nchini?
Majibu ya swali hilo, nyongeza ya posho.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa mbunge wa Moshi Mjini ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri mstaafu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hoja ya nyongeza ya posho ya wenyeviti wa mitaa inategemea na uwezo wa halmashauri. Mimi nafahamu natoka katika manispaa ya Ilala. Ilala wanalipa posho kwa mwezi shilingi 100,000 wenyeviti wa mitaa na walipa kila baada ya miezi mitatu mitatu. Lakini hiyo inategemea na mapato makubwa ya halmashauri ya manispaa ya Ilala, Kinondoni na Temeke. Kwa kama Moshi na maeneo mengine na uwezo, kama nilivyosema Mheshimiwa Spika, hatujazuia kabisa. Fedha inayokusanywa kwenye halmashauri kuna maelekezo yametoka. Kwa mfano asilimia 10 itaenda kwenye vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Fedha zingine kuna makato maelekezo mengine yametoka, lakini inayobaki fedha ya maendeleo itatengwa, lakini inapohusika na uendeshaji kama ni halmashauri ngazi ya kata na vijiji na vitongoji inahusika. Kwa hiyo halmashauri yenye uwezo itaendelea kulipa posho kubwa kulingana na uwezo wake. Hilo linaruhusiwa, hatujazuia Mheshimiwa Spika. Asante.
Mheshimiwa Lubeleje, Senator.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niulize swali moja la nyongeza. Bahati nzuri mimi niliwahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Wakati ule halmashauri zote vyanzo vyote vilikuwa pale. Lakini kwa kuwa serikali imechukua vyanzo vyote na tulikubaliana mpeleke ruzuku ya kutosha kwenye halmashauri ili viongozi hawa wenye vitu wa vijiji, vitongoji na madiwani walipwe. Kwa nini hamuongezi ruzuku kwenye halmashauri za wilaya?
Majibu ya swali hilo la Seneta Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa, mwenyekiti wa halmashauri wa enzi hizo.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Seneta Mzee Lubeleje kama ifuatavyo. Ni kweli ni mwenyekiti wa halmashauri mstaafu na alivyozungumza ni kweli wakati huo, lakini sasa hivi ni kweli kwamba baadhi ya vyanzo vimechukuliwa ili viweze kuratibu, kwa sababu kuna halmashauri ambazo zina majengo, ilikuwa na majengo mengi na mabango mengi, na walikuwa wanaweza kupata fedha nyingi kwa wakati mmoja tofauti na maeneo mengine. Serikali imetumia busara kwamba fedha hizi zikusanywe centrally, lakini zipelekwe kwenye miradi ya wananchi ambayo ni nchi nzima. Hata halmashauri ambayo ilikuwa na mapato machache ya mabango au na majengo inapata miradi mikubwa ya kimkakati ili maendeleo yaende katika msambao unaofanana katika nchi yetu. Lakini hoja yake ya kuongeza posho na kupeleka ruzuku, miradi mingi ya ruzuku kipindi Mheshimiwa Spika ilikuwa inategemea pia hata na fadhili kutoka nje. Sasa hivi ndio tukasema fedha zipo za kuanzisha miradi ya kimkakati na maelekezo yameenda kwenye mikoa yote na halmashauri zote. Ni wataalamu wa halmashauri yako Mheshimiwa Lubeleje wanakaa wanaandaa andiko, wanakaa na watu wa fedha na TAMISEMI, miradi inapelekwa. Ndio akasema ukipanga miradi ya kimkakati, masoko, stendi kubwa kubwa zile, ili mapato yataongezeka na kwa hiyo halmashauri itaweza kulipa posho za wenyeviti wa mitaa. Mheshimiwa Spika, niseme maneno ya nyongeza. Wenyeviti wa mitaa tunatambua kazi kubwa sana ambayo wanafanya, na ndio maana miradi yote mikubwa ya kimkakati ipo kule wanaisimamia kwa kushirikiana na viongozi wa kata na madiwani na wengine. Uwezo wetu wa serikali ukiwa mkubwa tungeweza kulipa mishahara na posho kubwa kubwa. Kwa sasa hatujafikia huko. Tunaomba wenyeviti wa mitaa waendelee kufanya kazi kwa sababu wameaminiwa na watu wao, uwezo wa serikali kutaruhusiwa, lakini halmashauri zetu wajipange. Kile kinachopatikana wasiwasahau wenyeviti wa mitaa, wawezeshe ili waweze kufanya kazi yao vizuri. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante, majibu hayo yanatosha kwa swali hilo. Sasa Mheshimiwa Mary Deo Muro bado anafuatilia FDC Kibaha. Mheshimiwa Mary.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani naomba swali langu namba 376 lipate majibu ya serikali.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri kwa swali hilo.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Deo Muro, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Chuo cha Maendeleo ya Wananchi yaani Kibaha Folk Development College KFDC kilianzishwa mwaka 1964 kikijulikana kama Farmers Training Center kwa ufadhili wa serikali ya Norway chini ya mradi wa Tanganyika Nordic Project. Baada ya mradi huu kukabidhiwa kwa serikali ya Tanzania mwaka 70, jina la mradi lilibadilika na kuitwa Shirika la Elimu Kibaha na hivyo chuo kikawa chini ya shirika hili. Mwaka 75, wakati huo vyuo vya maendeleo ya wananchi vilianzishwa nchi nzima, chuo hiki kilianza kuitwa Kibaha FDC chini ya Wizara ya Elimu kikiwa miongoni mwa vyuo 55 nchini. Kwa kipindi kirefu chuo hiki hakijafanyiwa ukarabati mkubwa. Hata hivyo, kupitia mapato yake ya ndani chuo kimekuwa kikifanya ukarabati mdogo mdogo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Chuo Kikuu cha Ufundi cha Dar es Salaam yani DIT imekifanyia chuo tathmini na kuandaa mpango mkubwa wa ukarabati. Vile vile chuo kiliandaa andiko la mradi na kuomba fedha kutoka serikali ya Uholanzi ili kuboresha chuo, ambapo vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 70 vilipatikana na kusaidia kupunguza tatizo la ukosefu wa vifaa chuoni. Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango wa kukarabati chuo hicho utakaotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante.
Mheshimiwa Mary, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Nafikiri hata wewe umeshangaa ukiwa kwenye kiti hicho hicho. Mwaka jana nilisimama mbele yako nikiuliza kwa nini chuo hiki hakifanyiwi ukarabati, na ilijibiwa na Wizara ya Elimu. Mpaka mwaka jana ilikuwa haijulikani kama chuo hiki ni cha Wizara ya Elimu, kiko chini ya Wizara ya Elimu au TAMISEMI. Walipeleka Wizara ya Elimu pesa ya chakula, wakaenda kuwanyang'anya, wakasema kwamba chuo hiki hakiko chini ya Wizara ya Elimu. Na mpaka tunapoongea saa hizi watoto wa shule pale hawana chakula. Sasa hivi tunajibiwa na TAMISEMI. Ina maana mpaka sasa hivi ndio imejulikana kwamba chuo hiki kiko chini ya TAMISEMI. Sasa swali, je, ni lini chuo hiki kitapata ruzuku ya chakula? Kwa sababu makusanyo yao ni madogo sana. La pili, ni lini majengo na miundombinu ya chuo hicho yatafanyiwa uboreshaji?
Majibu ya maswali hayo ya chuo hichi muhimu kiko pale pembeni ya Kibaha Sekondari pale.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mary Deo Muro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli Mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia swala hili na fedha zilipelekwa pale. Hichi chuo kipo chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo ilipogundua kwamba fedha zimepelekwa pale na Wizara ya Elimu, zikibidi zirudishwe zipelekwe kwa malengo ambayo walikuwa wamekusudia. Lakini nimesema kwamba chuo hiki kimeshafanya tathmini, tumepeleka fedha pale milioni 70 kwa mapato ya ndani kwa maana ya kupunguza shida iliyopo, lakini tunaendelea kutafuta fedha, zikipatikana wakati wote, hata leo kitaanza kufanya ukarabati mkubwa wala hamna shida. Lakini swali lake la pili anauliza habari ya chakula, hili naomba nilipokee, tulifanyia kazi, kwa sababu utaratibu ni kwamba wanafunzi wote ambao wapo maeneo yote nchi nzima wanaosoma ni lazima wapewe chakula, na tunapeleka fedha ya chakula kulingana na idadi ya wanafunzi katika eneo hili, na hawezi kukaa shuleni bila kuwa na chakula. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niahidi kwamba hili tutalifanyia kazi mapema iwezekanavyo, iweze kufanyiwa kazi kama kweli ni tatizo katika eneo hilo. Asante.